Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mbunge wa jimbo la Ileje mkoani Songwe, Mheshimiwa Godfrey Kasekenya amewataka Watanzania kuendelea kumsemea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya katika kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo. Ameyasema hayo wakati akitoa salamu kwenye kikao cha Baraza la Umoja wa Wanawake wilayani Ileje.
Niwashukuru sana akina mama kwa ushirikiano ambao mnao, kwa ushirikiano ambao mimi mnanipa kama ofisi ya mbunge, na ofisi ya mbunge iko wazi. Nategemea kuna mambo mengi ambayo baada ya uchaguzi pengine tunaweza tukayafanya kama kina mama, lakini pia kama kuna mama ambao mnadhani kama jumuiya ofisi ya mbunge inaweza kuna mahali ikawa na mkono wake, nadhani kuna haja. Yaani kuna watu wanasema mnaweza mkaanzisha kitu chochote ambacho kinasaidia kina mama. Na kwa nini akina mama? Kwa sababu sote tunafahamu kwa sisi huku sijui watu ambao wako, lakini kwa huku kwetu yani familia inaendeshwa na kina mama. Kwa sisi ambao ni viongozi tumeona kazi ambazo zimefanyika katika wilaya ya Ileje. Kwa mimi nasema lazima nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kipindi chake hiki cha miaka miwili na ambacho hata waziri mkuu alikuwa anajaribu kuelezea mafanikio yake na ambayo hata sisi ndio mafanikio tulikuwa tunaelezea sisi kwenye sekta zetu. REA katika kipindi hiki cha Samia Suluhu Hassan, nilikuwa naongea na watu wa REA kwamba vijiji vilivyokuwa vimebaki kuwashiwa umeme ni vijiji katika wilaya tuna vijiji 71, vilikuwa ni 22. Katika huu mzunguko wa tatu sasa hivi nadhani wamewasha vijiji 4, na kabla ya mwisho wa mwezi wa 4 wanasema watakuwa wamewasha vijiji vyote. Vijiji walivyowasha nadhani ni Ibani, Mbangala, Ibeta na wapi na Bulanga wameshawasha, lakini vijiji vingine vyote ni mwisho wa mwezi wa 4 wataona vijiji vyote vitakuwa na umeme. Hiyo yote ni kazi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Maji kwa bajeti hii tunayopanga, vijiji vitakuwa vimebaki vijiji 8 tu ambavyo vitakuwa havina maji ya bomba. Kwa hiyo tunategemea bajeti itakuwa Samia atakuwa anamaliza, inawezekana Ileje, na hata nimeongea na manager wa RUWASA mkoa kwamba tunategemea 2025 Ileje kusiwe hakuna kijiji ambacho kina maji ya bomba. Samia oye! Swala la barabara nadhani sisi tunaoongoza kwa bajeti. Masuala ya barabara nadhani nyinyi mtakuwa ni mashahidi, kuna kazi kubwa inafanyika. Tunategemea muda si mrefu tuanze kazi ya Isongole kwenda Kasumulu, lakini tutaanza mpaka Isoko kilomita. Na mashahidi walishaona, wameshapita huko. Sasa kwa kuwa tunafanya huko kwa barabara hii muhimu sana ambayo ni ya kutoka Ibungu kwenda huko, ni mvua tu inatukatisha, lakini maeneo yote korofi, wala ambao wanaifahamu ile njia kwa yote kwenye viporomoko na miruko mikubwa tunapiga zege. Yaani zege kama hili kwamba yani tusikwame, lakini makaravati tunaenda kubadilisha yawe mapana. Kule ambako nguzo mlikuwa mnaziona zinashindwa kufika ni kwa sababu ya uwembamba na kona kali, zote tunazivunja ili magari yapite na tuweze kupita kipindi chote cha mwaka. Uwezo wa kupita hapa. Naambia leo tunapita hapa, tuko na wataalamu. Hii njia sasa tunataka pia wakati wakamilishe pia na usanifu wa kina ya huku wako wanakamilisha kama nilivyosema pale, tunataka tuangalie namna ya kupafanya, lakini Chilemba kutoka yani Nsange Chilemba Lali, tunataka mwaka unaokuja wa budget ikiwezekana tupasue pale barabara ili mtu wa Chilemba aamue kama anapita kule apite, lakini anaweza kapita Chilemba Lali Shuba anashuka hapo. Kwa tunataka tufungue hizo barabara na barabara zingine. Sasa haya yote ni matokeo ya kazi nzuri ambayo anaifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa watu wa kule makaa ya mawe, Tumepata fedha bilioni 5 kuchimba barabara kutoka makaa ya mawe pale Kiwira Coal Mine kuja kuunganisha na kijiji cha London. Mkandarasi alishapatikana, muda wowote anaenda kuanza kazi. Tumepata bilioni 5. Na malengo yetu tunataka tujenge ili ikiwezekana makaa ya mawe baada ya kupita Kyela sasa tukishakamilisha hii makaa yetu ya mawe yapite huku, ambapo kupita huku tunahakika tutafanya biashara zaidi. Na tunafungua barabara hii, tunataka huku tukufungue. Tayari tunafanya majadiliano na wenzetu wa Malawi waweze kutengeneza, na taratibu nazo wameshaanza upande ng'ambo. Tunataka magari ikiwezekana yatoka Dar es Salaam pita Isongole kwenda Malawi. Wenzetu wa TRA tunafanya nao mazungumzo nao, nadhani wako kwenye usanifu kujenga custom kubwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anayafanya kwa Watanzania, lakini anayafanya kwa Wanaileje. Muda hautoshi, nadhani tuendelee sisi kama wana CCM na kama kina mama jeshi kubwa kumsemea Dr. Samia Suluhu Hassan ili ifikapo 2025 yeye anapunga tu mkono, anasema jamani, si mnaona barabara? Tunaona. Jamani, shule si mnaona? Tunaona. Maji kuna shida? Hakuna. Umeme kijiji kote. Mama, mnataka nini? Mama tembea tu wewe, sisi kura unazo. Hicho ndio tunachotaka 2025.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.